Inahusisha nini? Tutakuwa tunayafahamu hayo yote ndani ya muda usiokuwa mrefu. Karibuni sana studioni na kwenye mazungumzo haya.
Asante sana.
Asante sana.
Naam, nafikiri tumeshatoa kauli zetu kuhusiana na tanzia ambayo imepata taifa asubuhi ya leo na Kenya inapoendelea kuomboleza, vile vile tunawafariji familia ya mwenda zake Wafula Chebukati. Lakini tukizamia mazungumzo ya leo ya siku ambapo tunaangazia sera ya utunzaji ama malezi. Crispin, unaweza kuzungumziaje kwa mtazamaji anayetazama aweze kuelewa tunapozungumzia sera aina hii tunazungumzia nini hususan?
Asante sana. Jambo la kwanza ni kwamba ili serikali ama shirika lolote lile liweze kutunga sera ni kwa sababu kuna changamoto fulani, kuna shida fulani ambayo inafaa kurekebishwa. Na nchi yetu ya Kenya kama nchi zingine zile ambazo zimekuwa na changamoto katika kuboresha jinsi malezi inapopeanwa. Kwa mfano malezi kwa watoto, malezi kwa wazee, malezi kwa wale ambao ni walemavu, malezi kwa wale ambao wanataka usaidizi aina mbalimbali. Na tunaporudi nyuma kidogo mahali haya mambo yote yalianzia mwaka wa 2021, Kenya National Bureau of Statistics, they did a research. Waliweza kufanya utafiti Kenya mzima kuangalia swala hili ambalo ni la malezi. Na walipokuwa wanaangalia katika utafiti huo, ikaonekana ya kwamba kina mama na wasichana wanatumia muda wao mwingi ama muda mwingi ndio kwa kazi ambazo sio za kulipwa. Na hivi ujue ya kwamba malezi, kuna malezi ya kulipwa na malezi ambayo si ya kulipwa. Ambayo ni ya kulipwa, kwa mfano kama mwalimu anafanya malezi ya kulipwa, daktari na watu kama hao. Lakini kuna wale ama sisi wenyewe, ikiwa ni mama, we baba, msichana pale nyumbani, kuna zile kazi ambazo unafanya tu, kwa mfano kuosha vyombo, kwenda kutafuta kuteka kuni, maji, kulingana na mahali popote upo, ikiwa ni hapa mjini ama pia ukiwa kule nyumbani. Na hapo hao wote wanatumia muda. Lakini sasa utafiti huu kuonyesha kwamba kina mama na wasichana wanatumia muda ambao ni mrefu sana, masaa 4 5 kwa kufanya kazi hizo ambazo sio za kulipwa. Na si eti tunasema hivi ili waweze kulipwa, kwa mfano kama ni mama ambaye ameolewa aweze kulipwa
Na mumewe.
na mumewe, Lakini ni kwamba wanapoendelea kufanya kazi hizi sana, kuna mambo fulani ambayo wanakosa. Kwa mfano, wengine wanakosa hata kwenda shuleni, wengine wanakosa nafasi za ajira, wengine wanakosa hata kushiriki katika mambo ya kijamii, ikiwa ni mambo ya kuongea mambo ya uchumi, ya kisiasa na vitu kama hivyo. Na utafiti huu ulionyesha kwamba sehemu zingine za Kenya, kwa mfano in the north, wanawake wanatumia muda hata kuzidi masaa 10 kufanya tu kazi ya nyumbani kwa mfano. Na si kazi mbaya, kwa sababu care work, vile tunaisema kwa Kiingereza, ni kwamba everyone receives care and receives care. And care is also, there is a care that is given out of love. Kwa mfano unapokuwa unalinda mtoto wako, unanyonyesha mtoto wako, kwa sababu hiyo lazima ufanye. Lakini tunapoangalia vile hiyo kazi imegawa katika kwa familia, kwa mfano unapata kina mama na wasichana wanafanya kwa muda ambao ni mrefu ukiangalia kwa wanaume na pia kama vijana wa kiume.
Wanaume.
Na hivyo nikimalizia ni kwamba sera hii inapokuja ama tunapoendelea kuiandika, kwa Kiswahili tunaita sera ya kitaifa ya huduma za malezi. Inalenga kutambua, kupunguza na kusambaza majukumu ya malezi kwa usawa ili kuweza kukuza ili swala ambalo tunasema ni kijinsia na kustawisha mambo ya kina mama na wasichana.
Na wasichana.
Yeah.
Purity, nayo unayazungumziaje sera hiyo ambayo inahusisha masala ya malezi na utunzaji? Mtu atapokuelewa moja kwa moja unamwambia sera hii inahusisha nini, kwa kuongezea yale aliyozungumzia Crispin?
Sera hii inahakikisha tutakuwa na awareness, kila mtu atakuwa anajua hii kazi ya nyumba ama care inanisaidia vipi kama bwana, kama bibi, kama nchi. Ni vitu gani ambazo Kenya ina miss out from the economic impact, kwa sababu bado hatujajua hii huduma ina affect aje our injection to the national basket. Pia tunaangalia ni jinsi gani wanaume Wanaweza kuwa wanasaidiana pale nyumbani. Juu wakati ni muhimu zaidi tukiangalia masuala ya kiuchumi, tukiangalia masuala ya social development, wakati GBV inafanyika, ukifanya analysis na assessment utapata kitu moja ndio inakuwa constant, care work. Ni wakati huyu mzee ametoka kazini, amekuja amepata bibi yake hayuko kwa nyumba, na bibi anakuja kwa nyumba after 30 minutes na maji mtungi moja. Wakati bibi anamweleza nilikuwa nimeenda kutafuta maji juu maji ilikuwa imepotea, mzee haelewi kwa nini bibi yangu anatumia masaa mengi kutafuta maji. Tunaangalia hiyo ndio wakati wanaume wana understand, wakati maji iko karibu na nyumbani inamaanisha bibi yangu atakuwa anatumia masaa machache sana, nitakuwa nakuja nyumbani napata maji, nitakuwa nakuja nyumbani napata chakula iko sawa. So tunaangalia vile jinsi pia wanaume wanaweza kuwa wana address masuala ya redistribution. Juu wakati tunaongelea masuala ya uchumi, uchumi inaanzia pale at the basic unit, na hiyo ni familia. So wakati tuna understand na tunajua umuhimu wa hii policy, tunaanzia pale nyumbani na inazidi kupanda hadi at the national level.
Bila shaka labda ni sawa kusema tunapoangalia sera hii tunaangazia masala ya kuleta rasilimali karibu na wale wanaotoa huduma za malezi ili kuwarahisishia kazi na kutopoteza muda mwingi kama wanavyofanya sasa hivi. Tukiweza kulinganisha uchumi ama mchango wa kuwepo kwa sera aina hii ya malezi na ukuaji wa uchumi, ni yapi ambayo tunaangazia, Crispin?
Yeah, nikianza kwamba kuna shirika ambalo linaitwa International Labour Organization, ILO, limeweza kufanya utafiti kwa nchi ambazo ni nyingi sana, na kwa sasa wanasema kwamba takriban shilingi trilioni, hizi ni dollars, $10.9 trillion.
Naam.
This is the contribution of care work to the world economy. Na tunapoangalia there are more than 300 million, kuzidi wafanyikazi milioni 300 ambao wanafanya kazi ya malezi. Tukija hapa kwetu Kenya kwa mfano, inaonyesha kwamba katika GDP yetu 6.7% of that is care work. Na hii ni kazi ambayo inafanywa na tuseme watu tushasema wale wanalipwa na wale ambao hata hawalipi na pia malipo yao ni kidogo.
Walimu.
Kwa mfano katika manyumbani mwetu hapa kuna wale wasichana wa kazi ama wale watu ambao wanasaidia kazi nyumbani. Wengine wetu hatuwalipi kwa ile pesa ambayo inafaa. Tunasema kuna kitu inaitwa minimum wage. Either kwa sababu we can't necessarily afford it, but at the same time even those who can afford hawawezi kuwalipa hivyo. Wanasema huyu unaishi kwangu, unakula chakula kwangu na mambo kama hayo. So unalipa pesa kidogo. Sisi ambao tunafanya kazi ambayo ni formal, kuna kitu ambayo tunaita workspace environment and where we need it to be decent and comfortable. Na hivyo kwa yule ambaye anafanya kazi nyumbani, nyumbani mwako hiyo ndio workplace yake. Na hivyo vile wewe unatarajia utunzwe vyema kule kazini, kama kwa mfano hapa, hivyo hivyo ndivyo unafaa kumtunza kule. Lakini hakuna sheria ya kuonesha hivyo ndivyo inafaa kuwa. Na ndio maana hii policy pia inakujia hapo ndani kuweza kuchangia. Na hao wote wanapofanya hii kazi na watakuwa na hata pesa kwa mfano wakilipwa vizuri, na pia watachangia katika uchumi. Pia itapunguza vile amesema dhulma za kijinsia, kwa sababu wakati bwana na bibi wanapo kukubaliana hata jinsi ya kusambaza kazi, inakuwa pale nyumbani kuna usawia mwema, kule nyumbani kuna makubaliano na hata hali ya fitina na tofauti mbalimbali zinakuwa zimepungua.
Zozana.
Na huu ni utafiti bado umeonyesha kwamba when care work is shared at home, there is even more bonding between the spouses. Nikimalizia ni kwamba hapa Nairobi kwa mfano, akina mama ambao ni single parents wanaendelea, idadi yao inaendelea kuongezeka kila kuchao. Na huyu sasa ndiyo anafaa atafute kazi, alishe familia yake, watoto wake, alipe nyumba, karo na vitu kama hivyo. Na hivyo na mwanamke wakati ako mjamzito kwa mfano, na wakati mtoto bado ako chini ya miaka 3, mtoto huyu anahitaji ulinzi ama utunzi ama malezi sana, kwa sababu akishafika miaka 4 wanaingia kwa ECD. Lakini kabla ya hiyo inabidi mama akuwe pale, na huyu mama anafaa kufanya kazi. Na ndio tunasema kwamba serikali kwa mfano na mashirika wanapokuja na kuweka kwa mfano Hizo centers, child care centers, inakuwa ni rahisi mama huyu kuacha mtoto pale akaenda kazini. Na hivyo, na hiyo ndio tunajaribu kusema kwamba we are trying to reduce the responsibility of care for them to be able to work productively and be able to contribute to their own incomes, their own self-care. Na hiyo yote itachangia kwa uchumi. Yeah.
Nafikiri kuna baadhi ya sehemu kwenye jiji la Nairobi ambapo wanawake wanapata manufaa ya mpango huo, ambapo tuna masoko ambayo yana vituo vya ambavyo wanawake wanaofanya kazi ama biashara kwenye soko wanaacha watoto wao pale wakiwa wana walezi na wao wanaendelea na biashara, mipango kama hiyo.
Ndio, mipango kama hiyo. Yeah.
Purity, unazungumziaje tukiweka kwenye mizani uchumi na vile vile sera ya malezi?
Ile ambayo tumeona ni vile, as in how we've been socialized, tumekuwa tukijua hizi kazi ni kazi za kina mama na wasichana. Lakini tukaambia vijana, vijana kazi yenu ni kuhakikisha kuna security. So wakati pia uko pale nyumbani, hata ukiangalia zile vitabu zetu za shule utapata Tom, Mary, mother and the dad. Mary mara mingi alikuwa tunaonyeshwa, tunasoma Mary alikuwa anasaidia mama kazi pale nyumbani, anachunga mtoto na mama Mary alikuwa anafanya kazi nyumbani. Lakini baba Tom alikuwa anaonyeshwa yeye ni driver wa basi. So wakati ukiangalia hiyo, tuna grow up tukijua hizi kazi za nyumbani, beside our cultural norms, kazi za nyumbani ni za wanawake. Lakini hiyo ndio tumekuwa socialized. Ndio unapata saizi hata tukizungumza hata kwa msiba ambao umepatikana, mara mingi tukienda nyumbani matanga ama hata harusi, unapata mwanamke hata kama ni babako ama ni mamako ndio ameaga, hautapata time hata ya kumwona mzazi. Juu kila wakati utakuwa umejifunga leso, umevaa dera, unashindwa ma in-laws watakula nini, wageni wagani wamekuja, jikoni nani anapika. Inafika hata mpaka pale pa mazishi bado uko, you are so busy, unahakikisha kila mtu ako comfortable. Na wakati wageni wameshaenda, ndo hata una realize ile nguo ambayo ulikuwa umepanga utavaa hata bado hujavaa. So unavaa hiyo nguo ambayo ulikuwa umepanga kuvaa wakati wa mazishi, wakati unatoka nyumbani. So unaona tumeipatia a lot of social development and na ndio kwa maana saizi hata wakati Crispin anasema government imekuwa intentional kuhakikisha pia inaangalia the economic development of it. Na wakati unaangalia wakati wa siasa, the two manifesto ya ODM na UDA, we had very specific agenda on unpaid care work. So hii already inaonyesha hii ni masuala ambayo the two governments, kama ni UDA ingekuwa ama ni ODM, walijua maslaha ya unpaid care work. Na Kenya ambayo government imefanya saizi, tumeona a lot of development kwa masuala ya labor migration. Na hiyo wameangalia one of the policy intervention kwa hii policy ambayo inazungumzia domestic work. Last year December tumekuwa na revision of the minimum wage. So wakati tunaongelea about a minimum wage, tumeandika wale wafanyikazi wetu wa nyumbani, lakini hatujui zile sheria ambayo pia inawaangalia. Hiyo revision imesema wakati umeandika msichana wa kazi nyumbani, lazima uhakikishe unamlipa 18,200 per month kama yeye ni day scholar, na kama anaishi, imeangalia unampatia mahali pa kulala, anakula nyumbani, inarudi inaangalia 16,200 per month. Na kama pia hawezi, imetupatia ratiba ambayo unaweza mlipa per hour. So wakati mtu anasema siwezi afford hii minimum wage, bado hiyo minimum wage imetuguide unaweza mlipa per hour siku ambayo unamtaka. Na pia ukiangalia pia around the ratification of Convention 189 and 190, inaangalia ile mazingira ambayo hawa wafanyikazi wanafanya iko sawa, iko dignified, anakuwa protected, anakuwa also respected. Na ndio kwa maana kuna research ambayo the Coalition Against Sexual Violence ilifanya, na ilikuwa inaangalia GBV, maneno ya jinsia kwa tea sector. So wakati pia tunazungumza maneno ya care, hatuangalii tu nyumbani, tunaangalia care kwa agriculture inakaaje, care kwa siasa inakaaje. Na kitu ambayo ilipata, ukiangalia mkono ya yule mfanyikazi ambaye anachuna majani, Mkono zake already zimesharibika, na unapata hiyo pia inamuaffect. Kama saizi tunaenda to the digital world, wakati anaweka ile thumbprint yake akienda hospitali haipatikani. So unapata hiyo print yake imeharibika, kwa maana yule mfanyikazi hajahakikisha akona working gears, akona gloves ambayo inafaa akuwe anafanya nayo kazi.
Vifaa.
Na pia last year tuliona pia waziri akitangaza vijana waende kwa Kabete Polytechnic. Mimi niko Nairobi, niliona vijana waende wakuwe assessed, waende Qatar. So unaangalia government imeinvest sana kuhakikisha tuko na labor migration, na inafaa tujiulize kwa nini iko so focused na labor migration. Kuna pesa ambayo government inapata, why not tuhakikishe wale wafanyikazi wetu ambao wako nyumbani mahala pao pa kufanya kazi iko sawa, tunawapatia dignified environment, tunawapatia working tools ya kuhakikisha juu wakati mimi nimeenda job, my employer anahakikisha kama niko na mtoto, niko na lactation center, niko na sick room, as in my maternity cover is also there. But wakati huyu mfanyikazi wa nyumbani, hata wakati ako na ujauzito, tunamdismiss aje kwa kazi, ama tu tunamwambia wewe sasa uamue kama ni kukuwa na mimba ama ni kufanya kazi. Na wakati pia anarudi, tunampatia hiyo opportunity ya kurudi tena afanye kazi kwa nyumba yako.
Naam, bila shaka. Na labda kwa Crispin, kwa kulinganisha mataifa ya ughaibuni na mataifa ya bara Afrika, kwa sababu tumezungumza na masuala aliyoyataja Purity ni baadhi ya masuala ambayo yapo katika jamii za Kiafrika, kwamba kazi fulani labda ni za kundi hili, ila wanawake ama wanaume, na hizi ni za kundi hili, masuala ambayo yametajwa kuchangia katika kutokuwa na usawa wa kijinsia katika haya. Ni yapi ambayo tungetaka kufikia kama malengo, tukiangalia kwamba tunatofautisha sisi na mataifa ambayo yameendelea?
Kwanza nikianza na mfano wa mataifa ambayo yameendelea. Mataifa ambayo yameendelea unapata kwamba kama ni kazi za nyumbani, kama ni kuosha ama kufua nguo, tayari kuna mashine za kufanya hivyo. Kama ni kuosha vyombo, kuna mashine za kufanya hivyo. Kama ni kuenda kununua kitu sokoni, anafanya tu order kwa simu. Na vitu mingi teknolojia yao ishaendelea, na hivyo kwamba kuna jinsi ya kupunguza kazi ya mama nyumbani na kule. Na hivyo ningependa kusema kwamba in Kenya we don't want to replicate the West because they've advanced in different ways in terms of technology. Their socialization, jinsi amesema, ni tofauti na yetu hapa. Na hivyo ndo maana the Kenya Time Use Survey of 2021 ambayo inaonyesha vile muda ama masaa tuko nayo inatumika, ndio tunafaa kuangalia huu mama kwa mfano anatumia muda wake mwingi kufanya kazi gani. So kama ni kule nyumbani ambayo anatumia kwenda kutafuta kuni mbali, tunafaa kuwa na teknolojia ambayo inamsaidia yeye kupika kwa haraka bila kuenda kusumbuka pale. Pia imeonyesha kwamba hata saa zingine kutumia hizi kuni, moshi, kuna maradhi ambayo inaleta. And then kama ni kazi zingine zile ya kuleta kama maji alivyosema, maji karibu, kama ni soko, kukuwa na kwa mfano mahali ya kuweka watoto. Hapa Kenya kuna makampuni ambazo zimeendelea hata bila kuzitaja hapa, ambazo zimeweza kuwa na sections ambazo wewe kama ni unafanya kazi unaweza kuja na mtoto wako kule kazini, atakuwa mahali anaangaliliwa na wewe unaendelea kufanya kazi zako. Na hii makampuni zimeweza kusema kwamba there is an increase in performance, in productivity and even in profitability. Na tunapoangalia masuala hayo matatu, alafu sasa inatuambia sisi ni muhimu tufanye investments kama serikali ya Kenya. Na hii tunamaanisha kwamba serikali ya national level na serikali ya county level. Na hivyo tunapoangalia yale ambayo yanafanyika ughaibuni, na kuna mambo ambayo wametupita kiasi ambao wameendelea, na tunaona kwamba mama baba katika familia wanachangia katika hali ya kiuchumi, lakini sisi hapo unapata ndio mzee anaendelea na mama hajaendelea. Nikipatia mfano, kuna wakati kulikuwa na kesi kotini na kesi hii ilikuwa ni ya divorce. Lakini wakili I mean judge akasema kwamba ili huyu mwanaume ambaye alikuwa anataka taraka na bibi yake, ili uweze kuenda kazini mapema ukiwa msafi, uweze kufanya kazi zako, uweze nyumbani, lazima kuna kazi ambazo zinaendelea. Na hizi zinafanya na huyu bibi yako ambaye ametunza nyumba, ametunza kila kitu, chakula unapata, laundry inafanyika na hivyo. Na Huyu jamaa hakuwa anataka kumwachia hata pesa kidogo, lakini koti ikasema hii itakuwa 50-50 ya ile ambayo mmeweza kutengeneza ukiwa na yeye, kwa sababu hili we uweze kufanikishwa kazini, kuna mtu ambaye alikuwa anafanya kazi kule nyumbani. Ndio tunasema kwamba because someone took care of the things that were supposed to be done at home, you were comfortable to deliver and be productive at work. And so hakuna vile hataenda bila kupata kitu chochote, kwa sababu baada ya miaka yote hawezi anza kuanza maisha bila kitu.
Upya.
Ya, na hivyo tukileta hiyo mifano hapa nyumbani, basi tunaangalia katika our context, what is applicable, what can reduce the work, how can we redistribute? And so for us to see that, it goes back to recognition. Are we able to recognize in a family setup where there is a husband and a wife, mahali kuna bwana na bibi, ya kwamba kazi hizi tunaweza gawa hivi na tunaweza gawa kwa watoto wetu, na pia kufunza watoto wakiwa ni wa kike na wa kiume kuanza kujua ya kwamba kazi zinaweza fanywa. Ukiangalia kama sasa hivi ukienda kwa hoteli mengi, wanaume ndio chef lakini huyo chef nyumbani hawezi pika. Nyumbani ni kazi ya mama, lakini pale kwa hoteli kwa sababu inalipwa and kwa sababu inalipwa, hiyo ni kazi. Hii yenye hailipwi si kazi. Na hivyo ndivyo mtazamo wetu umekuwa. Sasa sera hii inakuja kuanza kutufunza ya kwamba mambo ambayo tumekuwa tukishikilia muda huu wote, ambao unafanya kina mama na wasichana kupoteza muda wa kuingia shuleni kwa mfano, muda wa kufanya kazi, muda wa kupumzika, kwa sababu utafiti pia unaonyesha kwamba wamama wengi wameweza kuwa na shida za akili. Emotional health and well-being is poor because they are constantly doing care work.
Asante Crispin. Purity, kwa kuongezea, nafasi za kuwekeza zipo wapi katika kuwezesha sera ya malezi? Kwa sababu tunasema kwamba kuna nafasi nyingi, lakini labda kwa yule aliye na hamu ya kutaka kujua hizo nafasi, unamwambia nafasi ni zipi na mtu anaweza kuzitumiaje ipasavyo?
Wakati masuala ya kuwekeza kenye na pick to from Christine to recognize. Kwanza tukubaliane kazi ya nyumbani si jukumu, lakini ni wajibu. Wakati unasema wajibu, utaona huyu mtu anatumia masaa yake ya ile ambayo inafaa ni appreciate. Tukiangalia wakati to redistribute, tunaangalia maneno ya male engagement. Najua tuko na sector working group ya male engagement. Ni jinsi gani tunaweza zungumza na wanaume, akina our brothers, our fathers, our uncles, wakuwe pia wanasaidiana nyumbani. Juu wakati ukikuja, hata kama wewe ni mzee, tumekubali, we are not lowering your ego at all. Kile tu unasema wakati unakuja nyumbani, unaweza pitia pale kwa duka uniletee maziwa, nipike chai tukunywe. Si umefika nyumbani unanipatia pesa niende ninunue maziwa, nikirudi na realize mkate haiko, nashuka chini stairs nenda nanunua mkate na kuna chai inaiva pale jikoni. So chai kwa vile inatumia masaa kupanda na kushuka, chai inamwagika, mzee pia anakasirika. So unapata mzee bado anatoa additional money. So tunaangalia ni jinsi gani wazee wanaweza kuwa wanasaidiana. Hatusemi ni 50-50, lakini kuna ile majukumu ambayo unaweza saidiana pale nyumbani, kama schoolwork unaweza saidiana, kushika mtoto kama mama anapika, unaweza saidia hata kuhakikisha hiyo stima imelipwa, kuna electric kettle kwa nyumba ya kusaidia mama pia achemshe maji haraka. Tukiangalia masuala pia ya reduction, tunaangalia now the financial investment. Tunataka government iangalie ile sekta ambayo wanawake wanatumia masaa mengi sana, sekta ya maji, uhakikishe hiyo infrastructure inafanyika, barabara pia ijengwe vizuri, masoko pia saizi hiyo ni huge discussion. Tunaangalia masuala pia, nikimalizia, the representation bit. Tunataka familia wakati wa public participation wanaenda kwa hizo baraza na wanasema zile maendeleo wanataka iwe karibu na nyumbani, ndio hiyo masaa ya care work ikue reduced na watu watakuwa wanaendelea pale kwa familia.
Muda haunasi, ni kupatie dakika moja Crispin kutamatisha. Utueleze nafasi ya serikali na mashirika yasiyo ya serikali katika kufanikisha hili.
Jambo la kwanza ni kwamba serikali ni jukumu la serikali Kupitisha sera kama hii, alafu sio tu kwa kuipitisha ama kwa kuikubali, lakini pia itengeneze ikuwe sheria ili swala hili la care work iliweze kuwa zinakadiriwa tunapofanya bajeti yetu, pia inakuwa pale, ili miradi kama hii ambayo anasema the care infrastructure iweze kuwekwa in place. Mashirika ambayo si ya kiserikali pia tunaendelea kufanya utafiti ili tuone shida iko wapi na nini ambayo inafaa kufanywa na sisi wenyewe tunaingililia wapi. Kwa mfano nikisema kwamba leo hii vituo vya watoto ambazo tumeziona kwa soko nyingi zimejengwa na mashirika ambayo sio ya kitaifa, na hiyo inatusaidia sana kupunguza gharama na pia kupunguza hii kazi ambayo tumesema imekuwa sasa ni nyingi sana kwa wasichana na kwa wanaume, na mimi ninakuona kwa kina mama pia. Na nikimalizia ni kwamba care work as we all now know it, it applies everywhere, in the private sector, in the public sector, even in the households. And so we are at the point whereby we want to recognize it and redistribute it and of course reward it. Na hii nikisema kwamba hatutaki eti akina baba waweze kulipa wamama na wasichana wao, lakini tungependa kama ni teknolojia ambayo inafaa kuletwa, kama ni mazungumzo, kushirikiana kule nyumbani, na sio nyumbani peke yake, mpaka kazini, na sisi kama private sector tuweze kuinvest anakuwa na sera ambazo zitasaidia wafanyikazi wa kike na wa kiume kuweza kupata njia ya kufanya malezi kwa watoto wao ili wafanye kazi vizuri.
Naam, bila shaka. Asante sana. Hiyo ni kauli ya Crispin Afifu ambaye ni afisa mkuu katika shirika la ICRW, shirika ambalo linatilia mkazo kuwepo kwa usawa na vilevile pia katika kupunguza viwango vya umaskini kwa kutetea haki za wanawake na wasichana na pia kuweka usawa wa kijinsia. Asante sana kwa kuja na kushiriki katika mazungumzo haya. Pia nimshukuru Purity Jebor ambaye pia naye ni afisa mkuu wa kusimamia na kutetea haki za wanawake na mabinti na pia usawa wa kijinsia katika shirika la Oxfam ambalo pia ni mashirika yanayopigania usawa na pia katika kupunguza viwango vya umaskini katika kuweka usawa wa kijinsia. Asante sana kwa kuja Purity na kwa kushiriki. Na mtazamaji, nafika tamati mwa taarifa hizi za yanayojiri na pia tamati ya mazungumzo haya kwa jumla, na nakushukuru kwa kutazama kuanzia mwanzo hadi tamati.
Asante Hadia.
Nimekuwa wako Hadi ya Mwasiwa ninapokuacha.